Naitwa Rose. Ni sababu gani zinazofanya mwanaume kubadilika kwa mke wake, mfano kuacha kumhudumia? Ni swali zuri sana kutoka kwa Rose. Rose anauliza ni sababu gani ambazo zinapelekea mwanaume kuacha kumhudumia mke wake. Zipo sababu nyingi ambazo huwa zinapelekea mwanaume kuacha kumhudumia mke wake. Sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya uchawi wa wanawake. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba wanawake wengi wanaamini sana ushirikina na pia wanawake wengi wanaamini sana mambo ya kiroho. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mwanaume kuacha kumhudumia mwanamke aliye naye kwenye ndoa ikiwa ataweza kurogwa na mwanamke au na wanawake waliopo nje ya ndoa. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inapelekea wanaume kuacha kuwahudumia wake zao. Na pia sababu ya pili ni marafiki wanaomzunguka. Mwanaume kama ana marafiki wenye tabia mbovu mbovu, mfano ana marafiki ambao huwa hawahudumii wake zao, na yeye pia huwa ni rahisi kuweza kuiga hizo tabia au kuiga hiyo tabia ya kuacha kumhudumia mke wake. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea mwanaume kuacha kumhudumia mke wake. Na pia sababu nyingine ni tamaa ya wanawake. Mwanaume akiwa na tamaa na wanawake huwa ni sababu mojawapo kubwa sana ambayo inafanya mwanaume kuacha kumhudumia mwanamke, kwa sababu akiwa na wanawake wengi huwa ni ngumu sana kuweza kujigawa. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inafanya mwanaume kuweza kuacha kumhudumia mwanamke aliye naye kwenye ndoa. Na pia sababu nyingine, matendo ya kumuudhi mwanaume. Kuna matendo fulani ambayo huwa yanamfanya mwanaume aweze kukwazika, mfano anampa mwanamke mtaji alafu hiyo pesa haionekani, au mwanamke anachukia ndugu wa mwanaume. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mwanaume aweze kuacha kumhudumia mwanamke, au sababu mojawapo ambayo inafanya mwanaume kuweza kubadilika kutoka kumhudumia mwanamke na kuacha kumhudumia kabisa. Na pia sababu nyingine ya mwisho kabisa, unyumba. Wanaume au sisi wanaume wote tunapenda sana kufanya mapenzi. Kwa hiyo mwanamke anaposhindwa kumhudumia mwanaume katika swala la unyumba, huwa ni sababu kubwa sana ambayo inafanya mwanaume kuweza kubadilika na kuacha kumhudumia mwanamke. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana. Na pia nikumbushe, unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia mno kuweza kuingia kwenye mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Ni kitabu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo hakikisha unapata hiki kitabu. Hiki kitabu kinauza shilingi 15,000, lakini kwa WhatsApp utakipata kwa shilingi 10,000. Unaweza kunicheki WhatsApp uweze kupata hiki kitabu. Naitwa Isaac Kanyankole.